Hello, what's up everybody? Jina langu naitwa King Mohamed na hii ni In the Box Get to Know. Kama mjunga mara kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na comment, utakuwa umetisha. Bana, siku tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Bana, siku ya leo tunaaga mwaka 2023 naelekea mwaka 2024. Kama unavyoona nyuma yangu hapa ni maeneo ya Usa ambapo siku ya leo kuna soko. Nimekutana na mwamba hapa ambaye yeye ni msajili line, ni freelancer. Tapiga story mob sana kuhusiana na mwaka 2023 umekaaje na amejiandaa vipi na mwaka 2024. Bana kiongozi, mambo vipi?
Safi kabisa, ni aje?
Kama kawaida.
Uhakika.
Kwa majina yako au unaitwa nani?
Mimi naitwa Squad Wigi.
Squad Wigi.
Yeah.
Jina limekaa kinyamwe. Je, wewe ni msanii pia?
Yeah.
Unaimba au unafanya kitu gani?
Naimba.
Unaimba nyimbo za aina gani? Una rap, unaimba kawaida?
Hip hop.
Hem, fanya jambo tuone kidogo yaliyomo yamo.
Squad na kiwasha TZ na nata kwenye BT, kwenye muziki na kuja kwa kasi ya 5G. My name Squad, no limit, atuchumi matikiti, marafiki wanafiki, mpaka wanatiki, siogope kupagawa na mabinti. Mimi ni msanii mzee wa Ndumvijiti, nikikiwasha kwenye biti nafanya kweli.
Naam, bana Squad, tumeona unasajili line. Kwa nini umeamua kusajili line na sio kazi nyingine?
Kutokana na kazi yenyewe mimi nimeipenda jinsi ilivyo. Ni kwa mapenzi yangu tu mimi, na kutokana pia ya ajira yenyewe sasa hivi zimekuwa ni ngumu vibaya mno. Ndio maana nimeamua kusajili line.
Changamoto gani unapitia ukiwa unasajili line?
Changamoto ziko nyingi kwa kweli, nikianza kuzitaja hapa simalizi. Changamoto ya kwanza kabisa, nakutana na mteja, nikimwangalia sasa ni mtu mzima, lakini anakwambia hana NIDA. Sasa nashindwa kuelewa ni kwa sababu gani. Ana miaka 18 amefikisha, ni mtu mzima kabisa. Mwingine hadi amenzidi umri, lakini mimi nina NIDA. Kiupande mwingine nikiona namna gani vipi namsaidia hata kwa NIDA yangu. Na pia changamoto nyingine ni ile mtu unamsajilia line, unamfuata, unamtangazia biashara, anakuambia usajili ni bure. Hapo mimi ndo anaponichanganya kabisa, ananivuruga na akili. Sasa mimi line, kwa sababu line hii moja nanunua shilingi 500. Na nategemea huku mtaani nije kuiuza nipate faida na pia nipate pesa niweze kesho kununua line nyingine. Lakini nakutana na mteja eti anakwambia anataka line bure na anang'ang'ania. Kimsemo kweli, kama unataka line bure tu nenda shop. Hiyo iko wazi, nenda shop. Shop utapata line bure, lakini kwa sisi hapa tunatupa mtihani, maana tunatembea kwenye jua kali, sometimes mvua, tunatakiwa papo tupate kula, tupate chochote kitu, lakini ndio inatokea kama hivyo yani. Mtihani. Zipo nyingi pia changamoto.
Bana, tumeona mwaka 2023 unaenda kuisha. Malengo yako ya mwaka 2023 yalikuwaje? Je, katika baadhi ya malengo yako yametimia yote au yalikuwaje?
Kiukweli huu mwaka ulikuwa ni mgumu. Japokuwa hivyo tunaenda kibishi hivyo hivyo ni mgumu, kusema ukweli ni mgumu. Nilikuwa na malengo mengi, nilikuwa nategemea hata mimi mwenyewe niwe hata na kakibanda changu mahali hivi, nifungue hata studio. Bajaji yenyewe nimeshindwa hata kununua. La, napambana kiukweli, napambana. Katika kupambana napambana. Kumuomba tu Mungu uzima.
Umejiandaa vipi na mwaka 2024?
Kujiandaa kweli nimejiandaa vizuri. Kama Mwenyezi Mungu atanifikisha, maana bado imebakia kama masaa machache mbele. Kama atanifikisha, mimi nitamshukuru na namuomba pia anifungulie milango ya riziki niweze kupata zaidi. Kwa ambacho nilichokipata 2023 nipate zaidi ya hicho, zaidi na zaidi. Ndio maana napambana every day. Hata Jumapili, leo yenyewe ni Jumapili, imebidi niingie tu nikatafute do.
Unawaambia nini vijana ambao wako mtaani hawana kazi?
Na mimi cha kuwashauri, yani kama unaona life vile vinabana la bana kabisa, cha kushauri mimi nakushauri njoo hata huku yenyewe, mimi nitakupa brandi, nitakufungulia na kodi, uanze kusajili uhakika kuliko ukae kiree, mwisho wa mwezi unaingiza hela yako nzuri, na pia ukipambana vizuri, ukipambana pia kuna zawadi zinatolewa. Voda hawakuachi hivi hivi. Voda ni mtandao wenye kasi ya 5G, mimi naupenda. Kwa sababu gani unanifurahisha sana mtandao, unanipa vitu vingi. Mimi naupenda. Kwa hiyo wale wanakaa mtaani, mimi naona tu wanapoteza muda. Wahamie huku Vodacom. Vodacom kuna fursa nyingi. Ni ukiwa tu na namba yako ya NIDA, unapata kodi na unaanza kazi. Hiyo ni swala la wazi.
Kwa kumalizia, umesema ni msanii wa nyimbo za hip hop. Funga kwa freestyle yoyote ambayo utakayoamua kuifanya yoyote, kama kwa kufunga mwaka, kusifia mwaka 2023 au kusifia mtandao wako au chochote kile, fanya jambo. Nafasi ndio hii hapa.
Usikate tamaa, pambana, Endelea kuuza mboga mboga, kaza mwanangu wa bodaboda, pigana kila kona, berengure chuma, pambania kombe, zege nitakoroga, kaushi nitatimba, matairi hakika kusugua, za mkwaju nitazungusha. Ya, katika kutafuta jala mama la mama apate kula, binadamu sichoki kutafuta. Najichanga changa nchonge hata kitanda. Vijana wote tunatakiwa kuamua kujikwamua, kupambana, kupambania kombe la dunia. Nikiwa sina nitazaraulika, nikiwa nipo nipo tu mtanipuuzia, nikizishika mtanichukia. Haso napambana na haso za kwenye mtaa, nitoboe na mimi niwe star, niondokane na ziki na hizi balaa, wachawi watabana ila nitawakataa. Napambana na haso za kwenye mtaa, nitoboe na mimi niwe star, niondokane na ziki na hizi balaa, wachawi watabana ila nitawakataa. Tunapotea vijana na kulamba, ujanja kaa rada washa shada.
Bana, nakubali sana mwanangu, chukua tano hizo hapo. Bana, jina langu naitwa King Mohamed, mpaka next time about ciao.
Watu wadau.
Ah, safi sana.